Wananchi wa Kibondo mjini mkoani Kigoma wameanza kupata huduma maji safi baada ya serikali kukamilisha ujenzi wa chujio kwa gharama ya shilingi milioni 560 na kuondoa katika adha ya kutumia maji yaliyokuwa na matope. Chujio hilo limejengwa katika mradi wa maji Mgoboka, ambapo Waziri wa Maji Juma Aweso ametembelea na kukagua pamoja na kupongeza jitihada hizo ambazo zimeondolea adha ya kutumia maji yasiyo safi wakazi takribani 40,000 wa mji wa Kibondo. Hapa ni katika mradi wa maji Mgoboka, na haya ndio maji ambayo kwa miaka yote wakazi wa Kibondo mjini walikuwa wakitumia kunywa na kufanya shughuli nyingine za nyumbani, lakini sasa mambo yamebadilika baada ya mradi wa chujio kukamilika.
Kwanza kabisa wakati tunaanza ile 2021, wananchi ambao walikuwa ni wateja wetu tulikuwa tuna wateja 1964, lakini sasa hao 1964 tulikuwa na wateja active 990 peke yake, na hao pia uhakika wa maji haukuwepo. Lakini baada ya kuanza kwa serikali ya awamu ya sita na kuanza kupokea hizo fedha, tumeboresha sehemu mbalimbali. Mojawapo ni chanzo chetu kikuu cha Mgoboka, ambapo kilikuwa kina changamoto ya maji kuwa na rangi tuseme tope, ambapo ukiyapima kitaalamu huwa haitakii izidi 25 NTU, lakini kwa Mgoboka kipindi cha masika hasa ilikuwa inafika mpaka NTU 400. Tukadesign pale mradi, tukaandika andiko, Wizara ya Maji ikapokea fedha kwa ajili ya uboreshaji wa chanzo kile. Na kwa awamu ya kwanza tulipokea milioni 595 51,750 na ndio zilizokamilisha mradi ule. Mradi ulikamilika na sasa wananchi wa Kibondo mjini wanapata maji safi na salama.
Kwa wananchi limekuwa ni suala la kihistoria kutokana na changamoto iliyokuwa ikiwakabili hasa kipindi cha masika ambapo uchafu wa maji bombani uliongezeka.
Tuseme miezi ya nyuma au miaka ya nyuma kidogo, Kibondo tumekuwa na tatizo la maji kwa muda mrefu. Kwa sasa hivi baada ya kuweka gati la kuchuja maji au chujio la maji kwenye maeneo ya Mgoboka ambapo ndio chanzo kikubwa cha maji, kwa sasa hivi Kibondo mjini tuna maji ambayo ni masafi, ni masafi sana. Changamoto tu ni kwamba maji hayapatikani kwa kila siku, kwamba yapo kwenye mabomba, lakini kwa sasa hivi tunapata maji masafi, japo kwa tunapata kila baada ya siku mbili tunapata maji. Maji ni masafi salama kabisa.
Awali tulikuwa tunatumia maji mekundu yanayofanana na ardhi yetu ya Kibondo, lakini sasa hivi tunatumia maji meupe, maji masafi. Tunashukuru sana, tumefurahi sana.
Kiangalia tofauti kati ya haya maji tulikuwa tunatumia ya udongo, kwa kweli athari zilikuwa nyingi. Kwanza kulikuwa na mlipuko wa magonjwa ya kuharisha, kuhara damu, na magonjwa mengine mengine yalikuwa yanatokea. Lakini sasa hivi kwa kweli hali ni njema ukilinganisha na zamani. Sasa hivi haya magonjwa ya kuharisharisha ovyo ovyo kwa kweli kwa mji wa Kibondo hatunayo. Kwa hiyo tunashukuru idara ya maji kuweza kutuletea maji safi.
Miaka miwili ya kishindo ya Rais Samia imepokea bilioni 2.9 kwa ajili ya miradi ya maji. Makofi mengi sana. Nyote mnakumbuka tulikuwa tunapata maji matope, na leo tumewaletea ili mthibitishe. Haya ndio maji tulikuwa tunatumia Muhambwe. Kila mtu hahitaji maji, maana ni tope, ataoga ni tope, anajichafua. Mliniambia maji ya tope, sasa basi. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu msikivu, anayependa wananchi wake, naye alisikia, alitupatia milioni 560 za kujenga chujio. Matokeo yake ni nini sasa? Leo maji ya Kibondo ni meupe. Haya ndio maji yetu yanayotoka sasa. Mnaweza mkaona hayo mabadiliko kutoka kwenye tope mpaka maji meupe hivi. Sasa ni maji safi na salama. Kwa nini? Rais wetu msikivu ametupatia pesa, tumeweza kubadilisha kutoka maji ya tope mpaka maji ya meupe kama haya. Mheshimiwa Waziri, ninakushukuru sana kwa sababu ulinisikiliza kwa wakati. Ndugu zangu ni wana Muhambwe, tunayo miradi mingi sana inaendelea kwenye jimbo letu. Pamoja na kwamba tuko 61%, sisi hatutaki kuwa 61%. Sisi ni KIUWASA, mmetuona tulivyopendeza. Na kwa vile sisi ni KIUWASA, lazima tupate maji kwa 95% kama inavyosema ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunao ujenzi wa tenki inaendelea pale juu UN, nyote mnajua pale juu. Tenki hilo litakuwa na uwezo wa kuweka maji Lita 1,500,000. Tumeshalitembelea, limeshajengwa, liko 40% na kitu. Leo hii hatutakubali, si kweli? Lazima liishe. Mimi nachomuomba, nataka tenki langu la lita moja na milioni, lita 1,500,000 liweze kuisha, ili nini? Wananchi wa Muhambwe watoke kwenye kupata maji mara mbili kwa siku na wapate kila siku. Jumaa Aweso, hatutumii maji mara mbili kwa siku, tutatumia kila siku maji. Tunaomba tupate maji kila siku kwa sababu sisi hatutumii maji mara mbili kwa siku. Ninamwamini Jumaa Aweso leo atatufanya wananchi wa Muhambwe tupate maji kila siku.
Mheshimiwa mbunge wenu ndani ya muda mfupi aliomba fedha kupitia bunge na Mheshimiwa Rais. Nakumbuka alitupa milioni 560. Tukazileta kuja kujenga mradi kwa maana ya chujio. Nataka niwaambie, nimekwenda kukagua chujio, nimeridhika na kazi ambayo mmeifanya. Hongereni sana, Mungu awabariki sana. Wamezungumza hapa Mheshimiwa mbunge wenu, mamlaka hii sasa hivi imeanza kusonga, lakini changamoto tuna deni TANESCO, mara hatujafanya kazi kidogo tumekatiwa umeme, wananchi wanalalamika. Sisi hatujaja Kibondo kuja kuuza sura, tumekuja Kibondo kumatatua matatizo ya wana Kibondo. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge anaomba milioni 104. Wakati unaenda, kabla hujaondoka, mpigie simu katibu mkuu alete milioni 104 yote twende tukalipe deni la TANESCO.
Makofi sana, makofi mengi, piga makofi kwake jamani.
Achana na hilo Mheshimiwa mbunge, sinataka nimalize kabisa. Mbunge wenu anawapenda sana, na haya sio mapenzi, haya ni mahaba. Na mahaba tena mahaba ni uwe. Pigieni makofi mengi sana mbunge wenu. Mheshimiwa mbunge, umesema tukilipa deni mambo yako yatakuwa mazuri, tunalipa deni. Lakini jambo la pili umezungumza kwamba mahitaji ya maji katika mji wa Kibondo ni lita milioni 6. Mamlaka yetu ya maji ina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 3. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naomba tenki lile la lita milioni 1.5, tukiweka maji pale wananchi wangu watapata maji. Nataka nikwambie mama yangu, ukisoma Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Joyce Msilu huyu hapa. Unapoleta milioni 104 ongeza milioni 200, tuwape mamlaka hii waende wakamalize tenki na wananchi wa Kibondo waweze kupata huduma ya maji safi salama na yenye kutosheleza.